Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Twari Online TV, kipindi kinachoruka hewani muda huu ni Ahbabi Dufufi, bimaana kwamba wapenzi wa burudani ya dufu. Na mimi ninayezungumza hapa ni mtangazaji wako wa chaneli ya Twari Online TV, kwa majina naitwa Ibrahim Lumbongo maarufu Chibudi. Wana Twari Online TV, leo hii tumeweza kutembelea ndani ya mji wa Mbagala, Chamazi, njia panda Machimbo, na tumefika hapa Madrasati Nur Atqiyah kwa lengo la kupiga stori mbili tatu na wana madalisu hii, na hatimaye tumepokelewa, ugeni wetu umefika hapa, na hivi sasa nipo na ndugu yangu hapa mwana Nur Atqiyah. Siwezi kumtambulisha kwa ufupi, atajitambulisha mwenyewe, tutaweza kumfahamu ni nani ndani ya madarasa hii. Na mwalimu, karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Idrisa Suleiman Hamisi almaarufu kwa hapa darasani na nje almaarufu Mkeka.
Mkeka.
Naam.
Sahihi. Bwana Mkeka, kwanza japo kwa ufupi ningetaka kujua tu historia ya Madarisu Nur Atqiyah ilipoanza ilikuwa ni mwaka gani na ilianza vipi, japo kwa ufupi.
Historia ya Almadrasati Nuri Atqiya ilianza mwaka 2018.
2018. Sahihi. Je, ilianza katika hatua gani, kwamba mulivyo ndio ilivyoanza hivyo hivyo ama kwamba ilianza ndogo mwisho imekuja kuwa kubwa?
Yeah. Darasa hili lilianza kuwa dogo, lakini jitihada za watu walifanya ikapelekea darasa kuwa kubwa.
Nur Atqiyah ipo ndani ya njia panda ya Machimbo. Je, njia panda ya Machimbo nzima madarisu ipo moja tu ama kuna upinzani wa vyuo vingine?
Upinzani upo, kuna vyuo takriban 5 6.
5 6. Je, upinzani wao upoje katika hizo dufu? Mna hakika Chamazi mmeiteka peke yenu njia panda Machimbo ama kuna ziada ambao wamewazidi nyinyi mnaona kabisa ama bwana ametuzidi?
Hamna aliyemzidi mwenzao, kama viwango vinafanana tu.
Vinafanana.
Wote unapita mule njia ni zile zile.
Sasa mwalimu, katika upigaji wa ihala ya dufu, labda ningependa kufahamu una muda gani mpaka sasa tangu ulipoanza kupiga dufu mpaka hapo ulipofikia?
Mimi muda ambao nimeanza kupiga dufu kabla ya kuwa hapa Nuri Atqiyah, kwanza kuna darasa nilipitia. Nilipiga dufu kwa takriban miaka 2.
Hiyo darasa uliyopitia kabla ya kuja Nuri ilikuwa ni humu Chamazi ama ni maeneo gani?
Ilikuwa hapa Chamazi
Chamazi. Inafahamikaje?
Firdausi.
Firdausi. Kwa hiyo sasa hivi Firdausi haipo ama tu umeamua mwenyewe kujongea?
Firdausi kwa pale haipo.
Haipo. Kwa hiyo ni wewe tu ambaye umetoka Firdausi kuja hapa ama kuna ni baadhi yani watu wengine wapo nyuma yako ambao mmeamua kuhama Firdausi na kuja hapa?
Kuna baadhi ya watu ni wachache tulikuwa kule si madarasa kutokana na mazingira ya majambo jinsi yalivyo.
Sahihi. Ila kuna jambo ambalo linasemekana kwamba mwanzo ni mgumu katika kila hatua. Hivi ni changamoto zipi ambazo zilikuwa zinakukabili wewe katika kujifunza upigaji wa dufu ambao ni 6 mpaka hapo ulipofikia? Yani kwamba kulikuwa na vikwazo gani? Kwa sababu bimaana darasani ni mjumuiko wa watu wengi, sio wawili, ni zaidi, mnakuwa wengi. Na katika jambo la watu wengi kunakuwa na makuzi ndani yake, userious ndani yake, hata mapenzi binafsi pia yanakuwepo, kwamba unakuta mtu tu anatokea kumchukia mwenzie na kumpenda mwenzie. Je, walikupokea vipi watu ambao walikuwa wanakufunza ile dufu ile hali bado haujui hata moja?
Hapo cha kwanza kabisa nipende tu kusema kwamba majambo ya dufu ni starehe, ni mapenzi tu kutoka moyoni.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sasa kulingana na mapenzi yangu ya dufu mpaka nimeingia hapa darasani, umeona, kutokana na hiki kitu nakipenda kutoka moyoni. Ushanifahamu? Kwa jitihada zangu ndo zimenifanya mpaka pale, hata watu niliwakuta nimewaaminisha kwamba mimi napenda dufu na napenda nikae sehemu fulani.
Naelewa. Kwa bimaana sababu za wewe kupewa hiyo dufu kwanza ni mapenzi, alafu pia jitihada zako ndo zimeonyesha hivyo. Sahihi. Ila swali lingine labda niweze kufahamu, katika upigaji wa 6 mpo wapigaji wangapi ndani ya madarisu? Kwa sababu ukitembea madrasa mbalimbali ambazo tumepita huko nyuma, ukiangalia mfano madrasa Tirahimu iliyoko pale Maji Matitu, pia El Khulasu madrasa, hata Ale Shamsu Munira wanatokea kwa Mbiku. Kiufupi yani wengi wao katika zile dufu wapo zaidi ya watu wawili watatu, kwa maana wanasema wanapishana pishana, ikitokea mtu ananyuzuru hajatokea mmoja anakuwepo mwingine. Je, hapa darasani utaratibu huo upo au kwamba dufu akikabidhiwa mtu mmoja ndo kakabidhiwa huyo?
Hapa utaratibu huo upo. Upo hapa, tuna wapiga 6 tupo wawili.
Je, kwamba katika piga 6 wawili mmoja anapiga kaswida moja au kwamba kila kitu unatakiwa ukijue endapo akitokea mtu hayupo wewe una cover? Yaani sijaelewa kwamba majukumu mmegaiwana vipi.
Majukumu jinsi tulivyopatiwa, atakayeelewa ndo anakaa hapa anapiga fulu. Hamna kupishana pishana nini, ila uwe, kama itatokea kwamba imetokea dharura namba moja hayupo, umeona, atakuja kusaidia mwingine.
Sasa kuna changamoto gani ambazo wewe unapitia katika upigaji 6 kipindi hiki ukiachana kile awali ambapo unajifunza sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi dufu, yani ukizungumzia Mbagala dufu limekuwa kwa hatua kidogo. Zamani ilikuwa anza kukaja Chamazi kwa madrasa ni mbili. Mimi na imani kipindi ambacho ipo Firdausi kama Nur Atqiyah ilikuwepo basi ilikuwa bado haijakuwa kufikia level fulani. Sasa kwamba hatua ya ukuaji wa dufu imekuwa. Je, changamoto gani ambazo unakutana nayo katika upigaji wa E6 ama kwenye hii tasnia ya dufu? Changamoto ni zipi ambazo kidogo zinakukabili wewe labda katika upigaji wa dufu yako?
Changamoto ya kwanza kabisa ni swala la muda.
Muda. Yaani muda kwenye upigaji 6 aidha mazoezini ama shuleni ama muda kisijaelewa ni muda umekaaje kaje hapo.
Muda mazoezini, unakofika mazoezi.
Aha. Kwani darasani hapa muda wa mazoezi ni saa ngapi?
Hapa saa 1.
Saa 1 usiku. Na ni kila siku ama muda gani ama siku gani?
Inakuwa kwa wiki nategemea kama tunafanya mara tatu, mara mbili.
Yaani ratiba ya tizi kwamba mnakaa mnawasiliana leo wiki hii tufanye siku fulani fulani, ama ipo rasmi kwamba aidha Jumatano, Alhamisi na Ijumaa?
Yani hapa rasmi kabisa ni Alhamisi. Ila kama inatokea majambo kufahamishana, tunakuwa tunafahamishana bwana leo tizi itakuwa siku fulani fulani, ila official ni Alhamisi.
Alhamisi. Kwa hiyo kwamba muda endapo mtapanga muda ni saa 1, wengine wanachelewa, wengine wanawahi, mnakuta muda ni na kwa mliopanga hautumiki muda ule, si ndio? Aha, basi sawa. Suluhisho la mambo hayo mimi nahisi ni maelewano tu kati yenu nyinyi wenyewe wana madarisu. Endapo mtaamua kufanya jambo, basi kubaliani na yani mnachokipanga ndio mkifanye. Isitokee huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, inakuwa kidogo haipo katika nini? Katika mlolongo. Swali la mwisho, bimana naona kidogo muda umetutupa mkono. Sisi Wanatwali Online TV hatuna muda mrefu katika tasnia ambayo tunaiendeleza hivi sasa. Tasnia hii ni ina muda mfupi tuna ni mchache. Lengo la tasnia Twari Online TV ni kukuza burudani ya dufu ndani ya Mbagala hata pia nje ya Mbagala. Labda ningeanza kukuuliza wewe ndugu yangu mpiga 6 wa Nur Atqiyah Madrasa, ni kwa namna gani umeipokea Twari Online TV ujio wao ndani ya Mbagala katika tasnia ya dufu?
Cha kwanza mimi napenda kuwapongeza, hili ni jambo zuri.
Naam.
Umeona? Jambo zuri la kufanya kwa sababu mnakuwa mnatupa motisha.
Jambo zuri sawa, lakini ushirikiano wenu unahitajika kwa sababu Twari kama Twari iwezi kusimama peke yake, na ndio maana leo tumetoka tulipotoka kuja tumefika hapa Nur Atqiyah Madrasa kwa lengo la kufanyaje, kukutana na nyinyi. Hivyo basi kwamba mtambue mchango wenu unahitajika kwetu, kwamba mawasiliano ya mazuri, tupeane taarifa za majambo yanayohitajika tuweze kufika. Sisi hatuwezi kukua bila nyinyi, hivyo nategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwenu.
Inshallah kheri, tuombe kheri. Hilo limepita.
Sahihi. Ukiachana na upigaji tu wa twari, nitaka kufahamu labda katika hili darasa una kio, yani kwamba una cheo cha uongozi ama upo vipi? Ukiachana na mambo ya twari.
Ukiachana mambo ya twari, mimi hapa naenda kama mjumbe.
Mjumbe. Hivi ujumbe darasani unatendeka tendeka vipi? Niweke bayana kidogo mashazoea ujumbe kusikia kwenye serikali za mitaa huko. Sasa sijajua ujumbe darasani hapa madrasa unatendeka vipi?
Ujumbe ni kwamba vipi, kwamba hapa kuna viongozi wa juu. Umeona, mimi ni kiongozi wa chini. Manake jambo lolote linaloratibiwa juu, mimi nakuja nawafikishia kwa sababu nipo karibu na raia. Kwa hiyo nitakuwa nawafikishia ujumbe raia kama hivyo.
Watu wanaotuzunguka humu ndani wana madarasa wenzio. Je, kuna kiongozi ambaye labda yupo juu yako kwa sababu unasema ni kiongozi wa chini?
Ndio. Wapo.
Bwana, ndugu zangu, tafadhali ningepata hata kiongozi mmoja aweze kuwasalimia watazamaji wa chaneli hii. Naam mwalimu, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ufupi tungeweza kuomba kufahamu labda cheo chako cha uongozi hapa Madarisu Nur Atqiyah kipoje ama una uongozi gani, ndio lengo la kukuita wewe hapa.
Bwana, kwa ufupi bwana, mimi kama mimi niseme kwamba cheo changu katika upande wa darasa nasimamia kama ustazi.
Ustazi wa Madarisu. Katika masuala ya dufufi, madrasa mbalimbali, tukianza hata pale Herkulaswa, Tulivyotembelea siku ya kwanza tumekuta darasani wapo vijana ambao rika lao ni dogo ndio wanasoma soma. Ukija kuangalia level ya watu wazima ambao wanajihusisha na zile dufu, muda wa kusoma hawapati. Hivi ukiwa kama mwalimu wa madrasa Nurul Atqiyah, utaratibu hapa darasani upoje? Wale wanaopiga dufu wanasoma pia au kwamba kuna mgawanyo wa watu hawa, wapiga dufu wapiga dufu, wasomaji wasomaji?
Kwa upande wa hapa, kwa toka tulipoanzia mpaka hivi sasa, naweza nikasema kwa upande wa wapiga dufu katika hiyo harakati za kusoma kidarasani kama darasani hapa bado, isipokuwa kila mtu ana viwanja vyake ambavyo anajua wapi anakutafutia elimu. Lakini kwa hapa naweza nikasema vijana tu wa darasani ndio ambao tunapambana nao. Ikitokea kama nje hivi mmoja katika miongoni mwa wapiga dufu, bwana kuna moja mbili tatu vipi, nakaa chini ambao na kwa private tofu na wanafunzi wa kidarasa ni kiutu uzima, tunapeana elimu moja mbili tatu, inakopo kama hivyo yani.
Naam, nimepata majibu sahihi ambayo nilikuwa nataka. Basi shukrani sana mwalimu, sisi tumepata tulichokitaka. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Twari Online TV, nikukumbushe tu kipindi kinachoruka hewani hivi sasa ni Ahbabi Dufufi, ni wapenzi wa burudani ya dufu, na hapa ndipo na wapenzi wa burudani ya dufu, ikiwemo mwenyewe pia ni mpenzi wa burudani hii kwa sababu dufu lipo moyoni. Au unasemaje mwalimu?
Sasa ina pia kwa kuongezea, ndani ya wiki Jumamosi itakuwa viwanja vya Jadidu.
Jadidu ipo maeneo gani?
Jadidu A.
Jadidu A Kiwalani.
Kiwalani.
Basi inshallah tukiwa kama Twari Online TV tutajaribu kuweka mambo sawa, ikiwezekana pia tuwepo viwanja hivyo kwa ajili ya kuandaa burudani, kwa sababu sio tu ni mahojiano, hata ikitokea ile burudani kwenye channel yetu tunazipata. Ukija kuisearch utakuta video ya Al-Khulasu Madrasa wiki mbili nyuma tulipost, walikuwa maeneo ya Maji Matitu. Hivyo pia tutaendelea kutafuta video zingine, ikiwezekana hata Nurul Atqiyah tukiipata itakuwa sahihi zaidi. Mpenzi mtazamaji wa channel hii, ni kusii tu uweze kutufuatilia kwa kina zaidi ndani ya channel yetu ya Twari Online TV, utajipatia burudani pendwa ambayo inahusika na dufu. Hivyo basi kama huja subscribe unaweza kufanya hivyo, ukiangalia alama ya kengele inayopita hapo chini utasubscribe. Pia channel yetu ya Twari Online TV ina group la WhatsApp, ikikupendeza zaidi utatuma namba uweze kutufuatilia kwa kina zaidi tufahamu kujua wewe. Pia Twari Online TV tunajihusisha na masala ya upambaji wa maharusi wa kiume, hivyo inayofahamika kwa kwamba D Islamic Fashion, ambao mahususi kabisa kwa ajili ya wanandoa. Hata ikitokea ni mtoto anahitaji kupendeza pia anaruhusiwa. Namba za simu zitapita hapo chini, unaweza kufanya mawasiliano na sisi. Ukihitaji shooting ya video kwenye jambo lako la ndoa pia tunahusika. Ukihitaji shooting ya video katika jambo la hadhara ama jamvi pia tunahusika. Mawasiliano yako ni muhimu, muhimu kwetu tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ushirikiano tunaohitaji. Twari Online TV tupo pamoja na wewe. Kauli mbiu ya Twari Online TV, sisi na mtume, mtume na sisi, moja kwa moja mpaka peponi. Hivyo niweze kuwashukuru wana Nurul Atqiyah kwa mapokezi yenu, mmetupokea vizuri, na sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mlipaji wa yote. Yeye anajua kipi sahihi, kipi si sahihi, ufanisi ni wake. Wa azza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.